Walosema hatuwezi.
Hapa tupo katika hospitali mpya ya Lumumba, hospitali ya mkoa. Katika ile azma ya rais wetu ya Zanzibar kwa huduma bora ya afya, ameamua kujenga hospitali ya mkoa kuanzia mkoa wa Mjini na Magharibi ambao ni Lumumba. Jengo hili kama unavyoliona ni jengo la ghorofa tano, yani ni G+5, itakuwa lina ghorofa tano, ni G+5, jengo la kileo, jengo kubwa, jengo zuri. Hapa I mean, mwakani, mwanzoni mwakani tunatarajia kuifungua hospitali hii. Itakuwa hospitali aina yake, itakuwa ina vifaa bora vya kileo, itakuwa tuna madawa ya kutosha, tutakuwa tuna wataalamu na utaalamu.
Hapa tupo Mwera Pongwe, mkoa wa Kusini, wilaya ya Kati. Hii ni miongoni mwa hospitali moja katika hospitali za wilaya, na Zanzibar kuna wilaya 10 na kila wilaya tumejenga hospitali kama hii. Ameijenga Rais Mwinyi kwa kipindi chake cha miaka 2. Lakini uzuri wa hospitali hii kama jengo lile unavyoliona, litakuwa jengo bora, lakini sio jengo tu, lakini tutakuwa tuna vifaa bora, tutakuwa tunawahudumia wananchi wetu hapa katika swala zima la afya, itakuwa wahudumu wako vizuri, lakini tutakuwa na vifaa tiba vya kileo vinakwenda na wakati, lakini tutakuwa tuna madawa mengi. Tunaingia mikataba na wauza madawa kwa njia ya outsourcing, lakini tutakuwa tuna wataalamu. Tupo katika mikataba na Wacuba pamoja na Wachina katika kutuletea wataalamu. Na kila wilaya Zanzibar kuna wilaya 10, kuna jengo la aina hii. Hapa tutakuwa tuna wataalamu wa kutosha, vifaa vya tiba vya kutosha, madawa na kila kitu. Azma ya Rais Mwinyi ni kuhakikisha kwamba anatoa huduma bora ya afya, na kama unavyoiona jengo hili la wilaya, hii ni miongoni mwa majengo 10. Tunaposema kwamba Rais Mwinyi amezamiria kutoa huduma bora ya afya, hapa ndo tumeanza na tunaendelea. Hatutosita kuwapa huduma wananchi wetu wa Zanzibar huduma bora ya afya kama rais wetu alivyodhamiria. Anasema yeye ni daktari, atahakikisha sekta hii ya afya inaimarika na inakuwa sekta bora kwa lengo na nia na madhumuni ya kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanapata huduma bora ya afya. Hapa tuko Mwera Pongwe, wilaya ya Kati, miongoni mwa majengo 10 katika mijengo ya wilaya ya hospitali za Zanzibar zinazojengwa mpya ambazo zinatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni mwaka huu.
Umekuwa mstari wa mbele katika kuja kubadilisha image ya huduma ya afya Zanzibar. Mimi almost I'm 50 now, lakini niliishi nje, ndio maana naitwa diaspora. Nimeona mwelekeo tunakokwendea hapa Zanzibar. Sasa wakati umefika, huduma ya afya ambayo Rais Mwinyi ameitamani na ameiweka haitakuwa na tofauti na Uingereza.
Mimi husema walosema hatuwezi na waje kututizama.
Walosema hatuwezi.